So siku fulani nimeenda kununua kiatu na hiyo pesa ya mjengo. Eastleigh sasa pale kwa viatu. Nifika Eastleigh na viatu mingi. For the first time sijaenda mimi kununua kiatu kwa duka. Mimi ni mtu nimezoeana pale street, nimepatana na kiatu kama niko na some 200 I buy, some 300 niko na buy. So nimeamua leo I have like 2000.
Inaitwa kamera.
Wow. Acha niende ninunue kiatu. Hiyo time sasa kwa akili yangu nilikuwa najua kuna kiatu inaitwa Air Force. Acha ninunue Air Force. Ifika sasa nipata viatu mingi. Nikaanza kupiga piga picha. Kiatu napiga picha. Inanifurahisha napiga picha. So nilikuwa najiambia acha nipige picha hii kiatu, nikipata pesa nikuje kuibuy. Unaona? So kufika pale kaanza kuweka zile viatu status. Kaeka Facebook, kaeka WhatsApp. So niko na wasee wangu wameanza ku like. Sasa niambia, how much? Naambia ile pesa inauzwa pale kwa duka. Sasa ndio nikakuja kurealize aje kumbe naweza wauzia hawa watu hizi viatu, kumbe wazipatangi. So idea ya kuwauzia ikaanza kukaa.
Kukaa.
So mimi nikaanza kuwauzia viatu. So client wangu wa kwanza alinunua kiatu, niliunda kama 500 kutoka kwa client.
Profit.
Profit. Nikaona sasa kuna kazi ingine hapa rahisi au struggle. Then, sasa nilikuwa nabeba simiti.
Auweki mgongo, bebe simiti, au korogi, au vae Gumboots.
Au waste time. Au waste time. Lakini kazi unaweza fanya tena ukifanya kazi yako ingine labda. Nikasema sasa naanza kuuza hivi viatu. So nikaanza kwenda Eastleigh na naingia pale kwa mashop, napiga picha na post. So nikaanza kuunda. Sasa mimi nikaanza kuuza tu viatu online.